Mpenzi wa mtima kumbe msaliti.
Kiguzo rafiki yangu, nyumba yangu nilikuwa naiona ndogo, ila saizi imekuwa kubwa. Hata kile kitanda nilichokizoea nilikuwa nakionaga kidogo kipindi nalala na mke wangu Kiguzo. Yaani sasa hivi limekuwa bonge sila tanda.
Oya Kitola, ongea maneno yanayoeleweka. Nazungumzia nini? Mbona sikuelewi?
Kiguzo rafiki yangu, yaani kuku wangu ana siku ya tatu leo bandani sijamuona.
Kitola, acha hizo mwanangu. Wewe tangu lini unafuga kuku wewe? Kuku zote umemalizia kilabuni. Hizo kuku umezitoa wapi?
Kiguzo, mama kijacho wangu ana siku ya tatu leo simuoni. Yaani naumia Kiguzo rafiki yangu.
Mama Kija?
Kiguzo, nimejaribu kumtafuta baadhi kwa marafiki zake nao wafahamu. Kiguzo sijampata. Sielewi Kiguzo nifanye kitu gani?
Tatizo lako unaendekeza sana pombe. Nyumbani hujali kama una mke, ukitoka umetoka.
Kiguzo, sijeje hapa unaumu rafiki yangu. Nimekuja hapa unipe japo ushauri. Nampataje mke wangu? Si unakumbuka mke wangu ana hali kama ile mimi Kiguzo.
Cha kukushauri, inabidi ukitoka hapa uende kwao ukamwangalie kama yupo au hayupo. Ukishamwangalia hayupo, uende kituoni ukaripoti.
Nashukuru maneno yako mazuri mwanangu Kiguzo. Subiri nijaribu tena kwenda kumtafuta.
Ila Kitola, ukiwa na mfugo inabidi uangalizie muda wote. Ukitoka kwenye machungio uangalie kama wote umeenea au haujaenea. Oya, pombe acha mwanangu.
Uwe na siku njema mwanangu.
Mganga Mbombo, umeona nimekuletea kazi yako eh? Mimi nilikwambia ukinipa kazi mimi sichekeshi. Achana vitoto vidogo hivyo.
Mbombo, asante sana mganga wangu. Kiukweli kazi ilikuwa ngumu, lakini umenipa mtu ambaye ameweza kuifanya kazi kuwa nyepesi kwangu. Nafikiri sasa jambo letu limefanikiwa.
Ukipata madili kama hayo ya maana unanipaga mimi. Sasa hivi niko na Kikwesa. Hatuna kazi mbovu sisi.
Husna, Kikwesa, Nantania. Nimwagiza mtoto. Mtoto gani mnamletea huyu?
Unamaanisha nini mganga Mbombo? Mbona sikuelewi tena mwenzangu?
Husna, Kikwesa, ndio mtoto nilioagiza huyu.
Hii inawezekanaje?
Ndio mtoto nilioagiza huyu.
Husna, hii inawezekanaje?
Kikwesa, nadhani nimemshika simba sharubu. Mnaniletea michezo ya kitoto katika kazi yangu.
Mganga Mbombo, sijawahi kukuletea michezo hata siku moja. Kila ulichokuwa unaniambia nifanye nilikuwa nafanya kama unavyotaka. Lakini kuna mtu ameniletea michezo. Mimi nakuahidi nitahakikisha nalisolve hili jambo. Siwezi kuharibiwa CV kwa sababu ya vitu vya kipumbavu mimi.
Husna, Kikwesa, huyo si mtoto. Mchukue nenda kamnyonyeshe kwako. Ondokeni hapa.
Mbombo, sasa ukisema tuondoke, tunaondokaje wakati kazi haijaisha? Sijui hatima ya kazi yangu mimi.
Husna, Kikwesa, nasema sina vikao.
Huyu ni nani anayejaribu kucheza na sisi Kikwesa? Na kama nitamjua mtu ambaye ametuletea michezo, haki ya Mungu sitamwacha salama. Kweli mimi wakuzalilika hivi leo? Kazi zote ninazozifanya nije zalilika kwa kitu kidogo kama hiki.
Siwezi kukubali. Mganga Mbombo, naomba nafasi nyingine. Hii ni michezo nimefanyiwa.
Kikwesa, takufanya piu. Endelea. Nisasema ondokeni hapa. Ondoka!
Kikwesa, twende. Nitahakikisha hili naliweka sawa.
Wai, wapi? Niambie, matanie. Wow, ngome na nyumba yangu Mwenyezi manya. Wow, ngome na nyumba yangu Mwenyezi manya. Wow, ngome.
Yaani wewe mwanaume nimekuchoka, nimekuchoka, nimekuchoka. Kwani wewe mwanaume gani?
Jamani, shida nini tena?
Si huyu mume wangu. Yaani jana kauza iliki na kokoa tena nyingi tu. Leo namwambia mume wangu nina shida hela mafuta, ananiambia sina hela. Anataka mimi nikapate wapi?
Kaka, tatizo nini?
Tatizo sijalipwa kaka.
Kwani umeuzia wapi?
Kuna jamaa hapo mbele kaja kapima mzigo, ameniambia pesa kesho kutwa.
Kaka, mtaibiwa mpaka lini? Mbona jibu ni rahisi tu. Eh? Sasa hivi viungo vyote tunamuuzia Dogoli viungo. Yeye ndio tajiri wa kununua viungo, yaani kokoa, iliki, mdalasini, pilipili manga na karafuu. Na kama kuna vingine ananunua pia.
Afadhali shemeji, maana huyu mume wangu kila siku namwambia atafute mteja wa uhakika, yeye ana kazi kuuzia vibaka wa mtaani.
Ndugu yangu, huyo mtu anapatikana wapi?
Mbona ni rahisi, anapatikana hapa hapa Turiani kwa mapate pale.
Au unaweza ukampigia simu namba 0622441966.
Kaburi moja.
Hapa ni wapi?
Binti tulia, usiwe na wasiwasi, jisikia upo nyumbani.
Na nimefika fikaje huku?
Hapo upo sehemu salama kabisa.
Wewe ni nani?
Nimekukuta kwenye mazingira magumu. Walitaka kuchukua kiumbe chako lakini wameshindwa. Hapa upo kwa mzee Ndimbo.
Kaburi moja.
Omari!
Omari?
Kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja, mapenzi yamenizika.
Baba, huyu ni nani? Na kwa nini alivyoniita lile jina akazimia? Na pia kwa nini yuko hapa?
Mbulizaga, huyu binti nimemtoa pale nilipokutoa wewe. Inaonekana alikuwa na shida sana. Inaonekana na kufahamu. Ndiyo maana rudi alivyokuona ameanguka tena. Je, wewe unamfahamu?
Hapana baba, mimi huyu binti simfahamu kabisa, na sura yake ni ngeni kabisa kwenye macho yangu. Simjui.
Ni kweli, kwa sababu ulikuwa umepoteza kumbukumbu. Lakini utakavyozidi kuendelea kukaa naye huyu binti, nina imani kumbukumbu zako zitaendelea kurejea vizuri.
Sawa, nitajaribu hivyo. Kama nikiwa naye karibu, kumbukumbu zangu zitarejea. Nitajaribu kukaa naye karibu.
Bro, vipi?
Safi, karibu.
Asante na upo kwenye shughuli za kuchuma mboga.
Ah, ni kweli, si unajua sasa hivi mchana umeshakaribia huko.
Kweli. Bro, mimi nimekuja hapa na shida.
Sengo, hii sio benki. Zungumza shida zako, lakini usizungumze shida za kifedha.
Bro, sio shida za kifedha, ni ndugu yangu Fizo. Leo na siku ya 5 sijamuona. Nimejaribu kumtafuta kote huko. Nimeenda kwa demu wake sijamkuta pia. Na nimetoka kwa mama hayupo. Kwa nimekuja kwako kufikishia hii taarifa. Tujue unanisaidiaje bro.
Sawa. Asante kwa kunifikishia taarifa. Lakini nikwambie kitu. Mpaka mke wangu arudi ndipo nitajua cha kufanya. Kwa sasa sina jibu lolote, kwa sababu huenda huyo Fizo ambaye unamzungumzia yuko sehemu sasa hivi anakula bata, amerelax, wewe unaumiza kichwa tu.
Hapana bro, Fizo hayupo hivyo lakini.
Sawa. Lakini kama nilivyokuambia, mke wangu arudi nimueleze, ndio nitajua nafanya nini.
Mke wako? Ah, brother acha utani bwana. Yaani swala la kifamilia mpaka umsubiri mke wako.
Hichi kichwa changu ni fuvu tu, ila akili yangu nzima anayo mke wangu. Unaweza ukaenda.
Sio kweli bwana. Lakini sawa. Haina shida, mimi acha niondoke ili uje umwambie mke wako.
Sirudi tena. Shida shida, Fizo Fizo.
Mbona siku yangu ya leo siielewi? Ndoto niloota na ule mdada nilokutana naye kule. Yaani amenipigia simu mwenyewe kwa amenimisi na kuja hapa simkuti. Au ndo ameenda kumfuatilia ule binti? Yaani kikosa sijui ana shida gani huyu mwanaume huyu. Ah.
Kaburi moja. Kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja.
Kiberiti kakaangu, pole sana. Najua maumivu ambayo unayapitia. Na mimi dada yako sipendi ya kukuta ambayo yanakukuta. Sema kuna muda nashindwa hata nifanye nini. Kiberiti, nakuonea sana huruma kakaangu. Nataka japo nipate nafasi kwa kweli nikusaidie. Kama utakuwa tayari lakini. Kiberiti, nataka uniahidi jambo moja tu. Kama nitakusaidia, utaacha yale mambo yako ambayo ulikuwa unayafanya. Kwa sababu unajua mimi nakutegemea sana wewe. Sipendi uwe hivyo. Wewe ukiwa hivyo kuna vitu vingi sana mimi navikosa kutoka kwako. Niahidi kama utaacha kufuatilia mambo ya watu na kufanya mambo yako wewe mwenyewe binafsi. Una uhakika? Kama una uhakika sawa. Lakini mimi kama nikikusaidia ukarudia tena mambo yako hayo, nitakuwa sina msaada tena na wewe, kwa sababu utakuwa mwenyewe ndio umeyataka. Usijali kakaangu, tulia. Nipe siku moja tu, mpaka itakapofika kesho kama saizi utakuwa umeshapona. Nitajua nafanya nini.
Uko wapi kipenzi changu? Uko mbali na macho yangu, njoo karibu yangu, ponye haya maradhi yangu.
Huyu binti ni wa leo au kesho, wakati wote anaweza kujifungua. Kwa hiyo basi nakukabidhi ili umfanyishe mazoezi mepesi mepesi, upande naye kwenye vilima, lakini visiwe vilima vile vikali sana. Panda naye kwenye vilima vya kawaida. Alafu pia wakati unapanda naye kwenye milima usiache kuongea naye. Wakati unaongea naye, nina imani kuna kitu kitaanza kurejea kwenye kumbukumbu zake. Sawa?
Sawa. Mimi nimekuelewa hilo baba, na nitafanya hivyo. Sasa nataka kufahamu hiyo kazi inaanza sasa, kesho au baadaye?
Hii kazi inaanza leo leo, kwa hali jinsi ilivyo ninavyomuona huyu.
Sawa, mimi nitatekeleza hilo.
Mi ongea haraka, maana nina mambo mengi sana ya kufanya. Sijui umenitia nini.
Sunga, kwanza samahani kwa usumbufu.
Aya, mimi nakusikia.
Sunga, nimekuita hapa nina jambo moja. Kile kizuizi cha muda mrefu ambacho kilichokuwa kinatuzuia mimi na wewe sasa hakipo.
Unamaanisha nini?
Sasa ni muda wako wa kutambwa. Ukinihitaji muda wowote na saa yoyote, mimi nipo. Sunga, na leo nakuhitaji. Naomba baadaye uje nyumbani.
Hilo ondoa shaka, mimi nipo muda wote.
Mapenzi yamenizika hai ndani ya kaburi moja.
Bahati, kuna nini kwenye huo mtungi wako? Mbona kama nasikia tetesi tofauti kuhusu huo mtungi? Na ninahisi harufu ya mtu ninamfahamu kwenye huo mtungi wako.
Mtu?
Niambie leo, huo mtungi una nini?
Wewe mtu umemwona wapi?
We Bahati wewe. Swali gani unaniuliza hilo mimi? Nimuone wapi nani? Kama ningemuona ningekuuliza wewe. Huo mtungi una nani humo ndani niambie?
Husna, sasa hivi mimi najimudu. Na tena sasa hivi mimi najielewa.
Bahati, naomba niambie ndani huo mtungi kuna nani? Au siku hizi unajiona mkubwa eh? Umeota mbao una mapembe.
Husna, kwa sasa furaha yangu mimi ipo kwenye huu mtungi. Mimi na huu mtungi mwendo wa nde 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 pia.
Mapenzi yamenizika hai ndani ya kaburi moja.
Yaani wewe mwanaume nimekuchoka, nimekuchoka, nimekuchoka. Kwani wewe mwanaume gani?
Jamani, shida nini tena?
Si huyu mume wangu. Yaani jana kauza iliki na kokoa tena nyingi tu. Leo namwambia mume wangu nina shida hela mafuta, ananiambia sina hela. Anataka mimi nikapate wapi?
Kaka, tatizo nini?
Tatizo sijalipwa kaka.
Kwani umeuzia wapi?
Kuna jamaa hapo mbele kaja kapima mzigo, ameniambia pesa kesho kutwa.
Kaka, mtaibiwa mpaka lini? Mbona jibu ni rahisi tu eh? Sasa hivi viungo vyote tunamuuzia Dogoli viungo.
Yeye ndio tajiri wa kununua viungo, yaani kokoa, iliki, mdalasini, pilipili manga na karafuu, na kama kuna vingine ananunua pia.
Afadhali shemeji, maana huyu mume wangu kila siku namwambia atafute mteja wa uhakika, yeye ana kazi kuuzia vibaka wa mtaani.
Ndugu yangu, huyo mtu anapatikana wapi?
Mbona ni rahisi, anapatikana hapa hapa Turiani kwa mapate pale.
Au unaweza ukampigia simu namba 0622441966.
Maumivu ya jana ndo mateso ya kesho. Umeniponza ujana, napata mateso. Niliamini nikajitoa moyo wote, sasa machozi hayana